Wenye dhambi nao watasimama mbele ya wokovu, hao watahukumiwa sawa sawa na matendo yao.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Wenye haki nao watasimama mbele ya wokovu, hao watahukumiwa sawa sawa na matendo yao.
Heri wamtumainio Bwana.
Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Remo seka lamaindresai te tai ka ti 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 sai. More glory, more glory masim. Baba, utatukuzwa na umekwisha kutukuzwa, kwa kuwa umejitukuza ndani yangu, na wanadamu wamepata kujua kwamba wewe wakaa ndani yangu. Mimi na wewe tulikuweko kabla misingi ya dunia, nawe Bwana utanitukuza katika ule utukufu wako. Bwana mtakatifu, na wafumbua masikio yao hawa wapate kuelewa utukufu wa jina lako. Neno lako likakae ndani ya vinywa vyao, lisitoke rohoni mwao, nao watapata kuishi na amani na furaha. E Baba, wote wawe ndani yangu kama mimi nilivyo ndani yako, na wapate kuwa na amani kama mimi nilivyo na amani. Haleluya, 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 glory. Asante. Tunaendelea na kitabu chetu cha Yohana Mtakatifu. Haleluya. Lakini tulikuwa tumefika mahali ambapo inazungumzia maji, maji. Kuna maji yaliyo hai na maji yaliyokufa. Kwa hiyo maji yaliyo hai yanazaa wokovu ulio hai. Wokovu ulio hai, yani maji yaliyo hai yanazaa Roho Mtakatifu aliye hai. Roho Mtakatifu aliye hai anazaa wokovu ulio hai. Wokovu ulio hai utakufikisha sehemu ya uzima wa milele. Lakini neno lililokufa ndo maji ya kisima huzaa wokovu ulio, huzaa Roho Mtakatifu aliyekufa. Na Roho Mtakatifu aliyekufa huzaa wokovu uliokufa. Wokovu uliokufa utaishia katika mauti ya umilele. Roho Mtakatifu aliyekufa ni nani? Huyu ni Roho Mtakatifu ambaye yeye aliyejazwa anaweza akaishi dhambi atakavyo, lakini bado ataonekana ana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliyekufa ni yule ambaye anaishi ndani ya mtu ambaye dhambi zipo juu ya mwili wake. Roho Mtakatifu aliyekufa huwa anazaa matendo yaliyokufa ambayo ni dhambi. Lakini maji, Roho Mtakatifu aliyekufa pia analenga mambo ya dunia tu, dunia. Lakini maji yaliyo hai huzaa Roho Mtakatifu aliye hai anayenena kwa lugha. Roho Mtakatifu aliye hai anayezaa matendo ya uzima wa milele. Kumbuka, uhai huambatana na uzima. Unaweza ukawa hai na usiwe mzima, na unaweza ukawa mzima na uwe hai. Kwa hiyo Mungu anataka uwe mzima na hai. Yaani inamaanisha hata kama unanisikiliza na umeokoka, unanisikiliza vizuri na kunitii, tafuta sana na usitafute, bali zidi katika matendo mema. Roho Mtakatifu atakujilia. Kwa hiyo sasa hivi wewe uko hai lakini huna uzima. Uzima ni nini? Uzima ni utakatifu. Kwa hiyo sasa wewe ni hai, yani umehuishwa katika neno, unafundishwa neno lililo hai, neno la uzima, lakini bado huna uzima. Uzima huanzia pale ambapo nguvu za Roho Mtakatifu zinakujaza. Watu watauliza nitachukua muda gani ili zinijaze? Sasa wewe usijali, kwa maana wale Matendo ya Mitume, sio Matendo ya Mitume, mitume wote walifundishwa neno kwa miaka 3, wakajazwa Roho Mtakatifu baada ya miaka 3.
Lakini wewe sisemi utajazwa baada ya miaka 3, haipaswi kuchukua muda mrefu wala haipaswi mfupi. Hiyo ni kumwachia Mungu. Nilikuambia Mungu ni matendo matakatifu yataweka madhabahu ya utakatifu ndani ya moyo wako, kisha kutakuja na kiongozi wa madhabahu hayo ambayo ni Roho Mtakatifu. Watu wanaposema kumjengea Mungu madhabahu wanatafsiri vibaya. Mungu ajengei madhabahu, Mungu anasafishiwa madhabahu. Kusafisha madhabahu ni roho ya mtu, ama kumjengea basi ni mtu huyo aache dhambi au aishi maisha matakatifu, ndo yanajenga madhabahu ya utakatifu ndani ya moyo wake. Kisha yanaupanua moyo, unakuwa na uwezo wa Mungu kukaa ndani ya huo moyo akiwa wazi vizuri, akiwa amestahi vizuri. Lakini moyo wenye dhambi Roho Mtakatifu hawezi akakuja. Hata uombewe na nabii, hata uende kwa mtume akupake mafuta, bado huwezi kujazwa na Roho Mtakatifu na maisha yako. Hata ukionekana kwamba ni mtu mwenye umefanikiwa sana kupitia wao manabii, umeona miujiza ya dunia hii, bado una ziki kubwa. Wewe mwenyewe rohoni mwako unajua sina amani. Ndio maana Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe. Yaani kuwa amani rohoni mwangu. Ukihisi amani rohoni ni wakati unahisi kwamba Mungu yu sehemu yako. Na Mungu kuwa sehemu yako ni lazima uandae moyo. Andaa moyo, chimbua kila uchafu ulio ndani ya moyo wako. Chimbua kila magugu yaliyo ndani. Magugu ni injili ambayo umehubiriwa na wahubiri ambao walishaanguka katika uokovu, ama wahubiri ambao wanahubiri tamaa zao, ama ushawahi sikiliza mahubiri ya manabii za uongo. Toa, chafua, toa, toa, toa hiyo uchafu wote, safisha, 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 safisha kila kitu ndani ya moyo wako. Unasafisha kwa neno, na hata wakati wa maombi unamuomba Mungu, unamwambia imeandikwa, jihadharini na manabii wa uongo. Bwana Mungu, tazama neno hili alikokuwa ndani yangu hai, nami nimelijua na nimelifata Bwana. Yote niliyotenda dhidi kinyume ya neno hili lako, Mungu wa amani unisamee. Sasa tazama, wakati huu ninafata neno hili Bwana, ninaliamini, wacha liwe hai ndani ya maisha yangu. Neno hilo litakuwa hai, utaanza kuona ukimwona nabii wa uongo hata anatenda miujiza, moyo wako hautaki tu, hautaki tu. Ina maana ya kwamba tayari madhabahu yako yanamilikiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini ukiona unafurahia manabii wa uongo, ya kwamba ukiona kwamba unakuwa mbishi mbishi ndani ya wokovu, ukiona ya kwamba unatazama tazama watu wengi, watu wengi, watu wengi, jua kwamba madhabahu yako yamechafuka. Kuna matone, yani it is white, ndio ni meupe, ni meupe kwa sababu unamfuata Mungu, madhabahu yako yako meupe, lakini kuna mitone mitone michafu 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 michafu. Maana kila kitu kisichohubiriwa na Roho Mtakatifu, kila injili dhaifu, kila injili ambayo haitoki kwa Roho Mtakatifu huchafua madhabahu ya moyo wa mwanadamu. Haleluya. Kwa hiyo utajiandaje? Na kuambia Mungu huwa anamtembelea mtu kila wakati, lakini mtu huyo kwa wewe kukuwa na mwaliko wa Mungu, lazima Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo aje kwako kama umesafisha kila kitu kwako. Haleluya. Huwezi kuwa hata wewe huwezi kuomba kwa siku, unalala bila kuomba, unaamka hata huombi, hufati ile neno linalosema tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake kisha utazidishiwa. Wewe unaamuka tu na kuondoka na kutoka na unasema umeokoka. There is no way. Uokovu wa siku moja ya Jumapili sio uokovu wa kweli, na huo uokovu utawatupa jehanamu. Ningependa kila mtu anayenitazama, kuna andiko moja ambalo huwa nalirudia sana, na hilo andiko lina tafsiri zaidi ya moja. Tafsiri ya kwanza, hilo andiko linatimiza kwamba mwana wa Adamu aliivunja Sabato. Maana Biblia inasema ya kwamba Wayahudi walitafuta kumuua, sio kwa sababu tu alivunja Sabato, bali pia alisema ni mwana wa Mungu. Ise pakaramasika lalaidrekai. Kwa hiyo ili andiko ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na yote mtazidishiwa. Niliwaeleza ili andiko ndo sabato yetu sisi wanadamu.
Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Kwanza inamaanisha kuna la pili ni kazi. Lakini kwanza ukiamka asubuhi, amuka, nilifundisha sana, amuka, soma mstari mmoja wa Biblia, omba kwa huo mstari ambao umeusoma. Pengine umeamuka ukasoma ya kwamba mnapoomba pale tu ambapo utasikia rohoni mwako, utasikia tu ndani yako inasema soma Matendo ya Mitume 3 kuanzia 12. Soma hiyo asubuhi, unasoma Matendo ya Mitume 3:12. Ukishasoma na unaona pengine maandiko yamesema ya kwamba Mungu huwapa Roho Mtakatifu wale wamtiio. Kwa hiyo likisema hivyo na unaanza kuomba, Bwana Mtakatifu, mimi sikukuwa na kutii. Nakubali kwamba Bwana utiifu wangu haukukuwepo, lakini sasa nipo tayari kuanza safari ya kutii. Umeona tayari kuna mamlaka, niko tayari kuianza safari ya kutii. Mungu wangu nisaidie, maana Roho Mtakatifu, unarudia tu ile andiko, maana Bwana huwapa Roho Mtakatifu wale walitiio neno lake. Mungu wa amani, Bwana ustahili sifa na utukufu. Mimi nakuabudu kwa sababu umenifundisha neno hili, nami tazama nitalishika. Roho Mtakatifu nisaidie nilishike neno lako. Ninalipenda Bwana, lakini pasipo wewe, kama jinsi ilivyoandikwa ya kwamba ninyi hamwezi lolote pasipo mimi, na pia sio kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho ya Bwana. Roho ya Bwana uwe juu yangu, nisaidie niishi maandiko haya. Andiko hili Bwana likawe hai ndani ya, unazunguka kwa ile andiko. Hiyo ndio maombi ya watakatifu. Sio maombi nimekuwa mzinzi, nimekuwa msherati. Hiyo ndio maisha yako, ndio maana yanajitokeza kwa maombi. Lakini ukiwa na maisha mema utaona hapo ndo utajazwa sasa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kuri masakaramaiti. Haleluya, la ilaha illa ila. Kwa sababu ile andiko litaanza kukua hai, kukua hai, kukua hai. Mungu hutembelea, Mungu anapitia masikio, Mungu anapitia mdomo, Mungu anapitia macho, Mungu anapitia neno la maarifa, akili ya mtu. Kwa hiyo kama Mungu anataka kupitia masikio, wewe umesikiliza Diamond, wewe umesikiliza Zuchu, wewe umesikiliza vitu vya ajabu ajabu, hawa wasanii, hawa mapepo, hawa mapepo unawasikiliza. Je, uko na uhakika shetani amepitia hapa, Mungu atapitia hapa? Mungu ni mtu msafi sana. Mungu hawezi kupitia hapa. Kwa na uhakika hutawahi sikia sauti ya Roho Mtakatifu. Na ukiona kwamba hapa pamesikia masengenyo na nini, Ezekiel amepita na shetani wake, manabii za uongo na mashetani zao wamepita, lakini pia wewe unatarajia kwamba Bwana Yeshua atapita hapo, hawezi kupita. Maana injili ni tofauti. Kinywa, wakati unamsikiliza mhubiri wa Mungu, Roho Mtakatifu anaongea na wewe kupitia kinywa chake, unaona mambo ambayo anahubiri yanaingia ndani yako vizuri. Lakini sasa leo, sasa hivi nimehubiri tena, kesho utaenda kwa Ezekiel na kuhubiria, inamaanisha wewe sio moto, sio baridi, yani ni mchafu tu. Kumbuka Mungu humwacha mtu, shetani hamwachi mtu. Maandiko amesema ukimwacha Mungu atakuacha, na ukimkaribia atakukaribia. Biblia inaandikwa hivyo. Ukimwacha atakuacha. Kwa hiyo kumwacha Mungu ni nini? Sio kuondoka kanisani, kuacha kwamba nimegoma siji kanisani. Hiyo sio kuacha Mungu. Kumwacha Mungu ni kuanza kutenda kinyume na yeye. Kumwacha Mungu ni kuanza kuishi maisha ya dhambi, ndio kumwacha Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuacha. Anakuacha, Mungu hakutafuti. Kumwacha Mungu ni wakati amekwambia jihadhari na manabii za uongo, wale wanaojifanya kondoo na ndani ni mbwa mwitu. Wewe hujihadhari nao, unaanza kufuatana nao. Kama kondoo anafuata mbwa mwitu, na mchungaji umemkataza huyo kondoo asifuate mbwa mwitu, naye akafata, inamaanisha huyo kondoo aachwe aende, ni mbuzi, aende araruliwe na mbwa mwitu. Kondoo waisikia sauti yangu, nao wananitii na kunifuata. Kondoo wanasikia sauti ya Bwana Mungu wao. Magugu. Magugu ni nini? Naambiwa niendelee sana hapa chini. Akasema ya kwamba hapa pa maji kwanza. Sikiliza maswali ya huyu mwanamke Msamaria. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Ni kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Unaona mwanamke Msamaria anauliza maswali ya kutaka kujua. Ndio maana mimi mtu akiniuliza swali huwa nafanya bidii sana ni mjibu, kwa sababu najua huyu ni kondoo. Sio kwamba kondoo atakuja tu na kuamini. Kuna wale wenye imani atafika na amini. Kuna yule mwenye atakuja anaanza kuuliza maswali, anapaswa kujibiwa awe vizuri kabisa. Kwa hiyo alisema huna kitu cha kutekea, utachotaje hayo maji yaliyo hai? Haleluya. Hakukuja kwamba huwezi wewe kustaki maji yako kwa kuwa wewe sio mkubwa kuliko Yakobo aliyetupa maji. Kwanza Mungu alikuwa amesema kwa maandiko yake ya kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini anamwambia utatekea nini? Yaani anataka kujua huyo ni kondoo. Gugu anakuja na mahubiri yake mwenyewe. Imehubiriwa, imehubiriwa, imehubiriwa Wakorintho 3:16 imesema, Warumi 9:12 imesema, Yakobo 10. Hakuna. Wewe ni gugu. Hustahili ufalme wa mbinguni. Watu wenye tabia yako ni shetani. Kwa Biblia humuoni shetani anasemaje? Shetani anasema imeandikwa. Hata waagiza malaika wako na wanakushika. Imeandikwa. Shetani si alitumia imeandikwa kutekeleza uovu. Kwa hiyo pia unatumia imeandikwa kuleta ubishi. Ubishi ni nini? Tayari Biblia yako mwenyewe ambayo uko nayo hapo kwako nyumbani imekuambia nini? Biblia hiyo imekuambia msibishane na waovu, msishindane na waovu. Alafu unashindana na muovu, alafu unashindana na mtu kutumia Biblia yenyewe. Mwanangu, nakuonea huruma wewe. Tena so mwanangu, mwanangu ana hiyo tabia. Wewe ni gugu. Gugu ni sharti ugeuke kuwa ngano kwa kutii, kuvunjika na kupondeka na kujua kwamba Biblia si kuiandika mimi, lakini mimi napaswa kuokolewa kwa hiyo. Kwa hiyo ukimpenda Mungu atahakikisha ukweli unakufikia. Ukimwendea na vitu vingi vingi, Mungu atakupa upotovu. Maandiko amesema umefanya masikio yao yawe mazito, wasisikie na kuelewa, wasisikie, akili kuwa nzito wasielewe. Kwa sababu ya nini? Ninyi, maandiko yanasema watu hawa hunikiri vinywani mwao tu, lakini mioyo yao i mbali na mimi. I mbali na mimi. Kwa unamkiri tu, oh, Yesu, Yesu, oh Jesus Christ, na makucha bandia, oh Jesus Christ, oh Jesus Christ, lakini moyoni mwako hakuna Yesu. Ni kusema in the mighty name of Jesus, a tremendous God, dreadful God, lakini moyoni mwako there is no God right there. Watu hawa hunikiri tu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao i mbali na mimi. Nampenda Yesu, Bwana Yesu. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. You must live what is preached. Haleluya. Hose kataramasika. Kwa hiyo utatekea wapi? Kwa hiyo kuwa na makini na unavyomwendea Mungu. Yule mwanamke angesema sisi huwa hatuongei na Wayahudi, wacha kunisumbua, na anachota maji anaondoka. Lakini alikuwa mstaarabu, maana ni mwanamke aliyempenda Mungu. Ndio maana alipoambiwa ni Mungu alikimbia mjini akaanza kuinjilisha. Kwa sababu alikuwa na maji ya Yakobo ya kawaida ya mwilini, injili za mwilini mwilini hizi za utatu mtakatifu, kwamba Mungu ni watatu kwa mmoja na Mungu ni mmoja tu. Hizi injili ambazo sio ujazo wa Roho Mtakatifu, ni kuimbaimba nyimbo za ajabu ajabu, ni kuSDA na vitabu vitabu vingi vingi ambavyo havina maana hivi. Basi hizo ndio injili ambazo zimezagaa sana na zinapendwa sana na watu. Osikai mola glory.
Sikiliza hapa, inasema Yeshua akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Nataka ushike neno hapa, chemichemi ya maji. 1 point, 2 point, yakibubujika uzima wa milele. 2. Alafu jambo jingine ni kiu, ataona kiu. 3. Ya tatu, hataona kiu. 4. Hizo ndo point nne ambazo ukielewa umeelewa maandiko haya. Kwa hiyo ataona kiu anywaye maji haya. Maji gani? Ya kisima cha Yakobo. Ina maana abatizwaye kwa maji mengi bado ataona kiu. Isakai drasai, bado ataona kiu, na pia atakuwa na utakatifu uliokufa, maana yeye amekunywa maji yaliyokufa. Haleluya! Maji ni kitu non-living, haishi, haipumui. Maji ni non-living. Kwa hiyo wewe una hii maji ya kubatizwa kwa maji mengi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth na kubatiza, hiyo vitu no. Waliobatizwa kwa maji mengi wako jehanamu wengi sana kukuliko wewe. Walikuwa na akili ya kwenda mbinguni kama ulivyo nayo, lakini walionekana wabishi na wale ambao wanajua mno. Mtu wa Mungu ni mpole. Mtu wa Mungu ana sura yake peke yake. Wewe umetoka katika dhambi, umebaki na ile sura ya dhambi. Waendao juu hawana sura kama hiyo. Waendao juu wametafunwa sana ndani ya kinywa cha Mungu, wakamezwa tumboni. Unadhani kwenda kwenye kanisa dhehebu la nabii wa uongo ni mchezo? Wewe unaona ni kwenda tu kupata uponyaji. Shetani anakuweka nabii wa uongo, jinsi mtumishi wa kweli anakuweka ndani ya kinywa cha Mungu aliye hai, nabii wa uongo anakuweka ndani ya kinywa cha shetani aliyekufa, shetani aliye hai kuzimu. Anakuweka ndani, shetani anaanza kukutafuna polepole, akikupa magari, ukipanda cheo, ukizini sana, ukiendelea sasa, hasa wokovu wa uongo ndio huo. Mnaenda kukesha, mnafanya mambo ya ajabu huko, una binti ndani ya kanisa, nene vitu, una mume wa pili, lakini bado uko ndani ya wokovu. Anakutafuna, anakupika vizuri vizuri na anakumeza tumboni. Kuisha jehanamu sasa. Huna neema wewe. Wakati anakutafuna hivyo, na ndo Mungu anakuvuruta, toka nje, toka nje. Anakuvuruta. Ndio maana huwa anataja manabii wa uongo ni wavurute watu wanaotafunwa na ibilisi. Ndio maana huwa anawataja waziwazi bila uoga wowote, maana ni kazi ya mwanadamu. Mfinyanzi, mfinyanzi, udongo hauwezi ukabisha na mfinyanzi. Mimi nawatoa vinywani mwao, wengine wanakaidi tuachane, wanarudi ndani. Nawatoa wanarudi ndani, I don't care. Bora umejaribu kutolewa. Sasa siku ya hukumu utaambiwa ulitolewa. Unasema Bwana, oh, ningetolewa, ningetolewa, ningetoka. Unaambiwa tazama hapa. Unaniona nikiwaambia jihadhari, jihadhari, jihadhari. Jihadhari ndio kutoa. Na wakosho. Haleluya. Unatolewa ndani ya kinywa chake, lakini cha Mungu unavumilia, unakanyagwa, unakanyagwa, unakanyagwa. Uliingia na sura ya dhambi, uliingia na sura ya uzinzi. Unaona Mungu anaanza kubadilisha sura yako. Unaona Mungu anaanza kubadilisha maisha yako. Mungu anabadilisha, anakukanyaga. Ulikuwa umeingia kwamba ulikuwa na mifumo ya dunia. Kila mtu aliyezaliwa duniani huwa anaenda na mfumo wa shetani. Lakini wakati Mungu anaanza kukanyaga, ukiokoka vizuri, huwa unaona unabadilika sana. Unabadilika sana, iwe ni kwa siri ama kwa nje. Yohana aliambiwa shika huu, shika huu, sijui ilikuwa tape measure ama nini kwa Kiswahili. Shika hii kitu, measure the altar and the people who are worshiping there. Pima ndani, Mungu anakupima ukiwa peke yako. Unaweza kutafakari Mungu ama utatafakari usherati. Unaweza kutafakari Mungu ama utatafakari manabii za uongo ukiwa peke yako. Haleluya! Kwa hiyo Mungu akikumeza tu ukiingia tumboni, umekuwa kama Ayubu. Ije mvua, ije jua, utaenda mbinguni. Umekuwa kama Yeremia. Umekuwa kama Daudi, nikikimbia niende wapi huko? Umekuwa kama Yona, ukiruka baharini utampata huko akumeza akutema. Ukijificha chini ya mti ati kwamba umepumua kitu itakuja ikule matawi yote ubakie hapo. Yaani you can't run away from him. Sasa wewe ni wake milele. Na kuingia tumboni ndo ujazo wa Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu na maisha ya utakatifu. Yaani ukijawa na neno, roho na kweli, umeingia tumboni mwa Mungu, you are free now to go to heaven. Lakini kama huna hivyo, hata uombe, hata ukeshe, Mungu hajali. Kumbuka wanafunzi wa Yohana na Mafarisayo walisema nini? Sisi tunaomba na kukesha, tunafunga, lakini wanafunzi wako hawafungi. Lakini wanafunzi wa Yohana na Mafarisayo walikuwa wrong wote, lakini walikuwa wanafunga na kukesha, mpaka wanasema tunafunga na kukesha. Hey, we must be orderly. Alisema anywaye maji haya ataona kiu. Kiu ni kwamba hata uhubiriwe nini, hata upate nini, hata ufanye nini, bado dhambi itakuwa sehemu ya maisha yako kama hujabatizwa kwa moto. Ndio maana ukiona wasanii wa nyimbo za dunia wanaingia ingia makanisani, ukianza kuona dhambi, dhambi, dhambi ziko makanisani, yani ukiangalia tu kanisa lilivyo na unajua hapa kuna dhambi, ni kwa sababu bado mna kiu ya maji. Mmekunywa maji ya kisima cha Yakobo, lakini hamjakunywa maji yaliyo hai. Haleluya. Ndio maana bado mna kiu, mna kiu, mna kiu. Ndio maana wanasuka nywele makanisani, wanafanya fanyaje, yani dhambi vidogo vidogo, vitu vya juu tu vya kuacha, bado unajisabua sabua, bado utapata mtu amevaa nguo fupi za ajabu ajabu, yani maajabu maajabu. Sodoma na Gomora sasa hivi imekuwa kanisa la Kikristo. Nasema kwamba Wakristo ni makafiri, na pia nasema Waislamu ni mashetani, lakini Wakristo ni makafiri. Wakristo ni makafiri, Waislamu ni mashetani. Yaani shetani huyu, Waislamu ni mashetani, Wakristo ni makafiri. Siku nyingine kuna kijana mmoja alitumiwa jini zilikuwa limevaa kanzu. Siku moja tukawa tunatazama mahali fulani, akaona shehe. Shehe alikuwa amevaa kanzu fulani ambayo jini lililokuja kumkaba na kumnyonga alilotumiwa lilikuwa limevaa kanzu kama ya ule shehe exactly. Nikajua huyo shehe ana aina ya jini hilo. Yaani jini hilo wanavaa kulingana na majini. Alafu wanasema ni Wakristo makafiri. Ndio kweli ni makafiri. Wakristo ni wenye dhambi tu. Lakini wao wana Mungu wa kweli. Lakini ni wenye dhambi tu. Lakini hawa wanaabudu shetani direct. Haleluya sakalamasika. Haleluya. Kwa hiyo ataona kiu, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa, maji yaliyo hai, mimi nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji. Yaani utajaa maji sana. Maji ni neno la Mungu. Utajaa neno ndani yako sana. Utajaa neno sana, ndo chemichemi ya maji. Alafu yakibubujika, uzima wa milele ni utakatifu wa milele. Kama una utakatifu wa milele, nini kitakuzuia kuingia katika ufalme wa milele? Nini kama una utakatifu wa milele, nini kitakuzuia kuingia katika uzima wa milele? Yakibubujika uzima wa milele. Yaani haya maji ndo yatabubujika. Kuna siri kubwa hapa. Yakibubujika inamaanisha maji yakijaa ndani yako. Maji ni nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utajaa Roho Mtakatifu akibubujika uzima wa milele. Kububujika ni hiyo ni kuongea. Akiongea uzima wa milele. Kuongea uzima wa milele ni nini? Ndio maana utasikia mimi nimejaa Roho Mtakatifu. Utasikia lisai Baba na kutukuza laidrasika mo laidrasai, anahuisha Biblia sasa. Hiyo ndio uzima wa milele.
Si ni utakatifu? Utakatifu unatokana na nini? Kuishi maandiko matakatifu. Kwa hiyo ukiona Roho Mtakatifu libra isailaha handre saidra sika la laidre kinta hori masika la maindra sai, yani Biblia inahuishwa, inakuwa hai. Ikiwa hai ndo inazaa matendo hai. Yaani Biblia iliyojaa, hayo maji yaliyojaa yanaanza kububujika, yanabubujika mpaka yanatoa sauti. Sauti ni ndimi, yanatoa sauti ni ndimi za malaika. Zikiwa ndimi za malaika yanabubujika, lakini hizo ndimi zinalenga uzima wa milele. Hazilengi kuwa mtu wa haki duniani na kusaidia wengine. Mtu anasaidiwa kama kuna nafasi ya kusaidiwa, kama hakuna nafasi mimi naokoa roho yangu basi. Hivyo ndio Biblia ilivyo. Haleluya. Kwa hiyo yakibubujika uzima wa milele, yakibubujika uzima wa milele, yani yakitoa sauti pu, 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 ni kama falls, waterfalls. Unaona venye inatoa sauti, inatoa sauti pua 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 pua. Hiyo ndio sasa ndio yanabubujika, lakini uzima. Huyo Roho Mtakatifu anaongea uzima wa milele. Yaani anaongea uzima. Ukiwa mgonjwa, uzima unaingia kwako kupitia nguvu za Roho Mtakatifu zilizokujaa. Ukiwa ni kiwete, anaongea uzima, unapata kuinuka. Ukiwa ni kipofu, anaongea uzima, unapata kuona. Roho Mtakatifu anaweka uzima ndani ya mishipa yako. Ukiwa una kansa inauawa, ukiwa una kila kisukari kinauawa, kwa kuwa maji yale yanabubujika. Ndio maana yule mtu aliyegonjeka miaka 38 alisema maji yanapotibuliwa, tibuliwa ni yanapobubujika, watu huingia wa kwanza akapona, mimi watu huingia mbele yangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Apewe sifa Yeshua. Amani iwe nanyi wanangu. Hose kai masi. Kwa hiyo watu wengi ni maji ya bubujike. Kwa hiyo unaweza kuwa umejaa maji lakini hayabubujiki uzima wa milele. Na pia jambo jingine ni hili. Unaweza ukakuwa kwamba huwezi kwanza kububujika uzima wa milele, lazima kwanza ujae na chemichemi ndani yake. Alisema ndani yake. Sikiliza, ndani yake chemichemi yatakuwa ndani yake, sio nje yake. Sio nje yako utabubujika na ubatizo wa maji mengi, sio mwili. Anasema ndani, ndani yake, ndani yake, ndani yake atabubujikwa na ndani yake atajawa na chemichemi ya maji. Lazima uwe na chemichemi kwanza ndo ububujike uzima wa milele. Yaani lazima neno la Mungu likujae kwanza, kisha ndipo ujazwe na Roho Mtakatifu. Kumbuka hatusemi uingiwe na Roho Mtakatifu, tunasema ujazwe. Hiki pengine ni kikombe, si ndio? Kujaza maji, nitaanza kumwaga maji. Pu, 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 pu. Yakiwa chemichemi zinabubujika bubujika paka yajae, yakijaa paka juu, ndio nitasema nimejaza maji. Ndio Roho Mtakatifu amejaa, unalipuka kwa lugha akifika juu. Lakini unaweza kuwa una maji mengi tu ndani ya kikombe lakini hayajajaa, lakini ni mengi ndio yanazidi kusonga. Napo kumwagia kilipu ndo maji. Kilipu sasa ziweke kwa matendo. Penda neno la Mungu vizuri, liweke vizuri, kuwa vizuri sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujawe na chemichemi, ndio hii. Tumeelewana. Hata kama umetoka kwenye dini zingine zingine, umetokea wapi, lazima kwanza chemichemi. Nawaambia watu kuna makanisa mengine ambayo wana Roho Mtakatifu ila hawana kweli. Ibada ni katika roho na kweli. Ukweli ni kama mfano Ukweli Ministry. Ndio maana wananena kwa lugha. Mimi nakubali hizo lugha, nazikubali, za Mungu, ni za Mungu wa kweli. Lakini the problem, they don't have kweli ndani yao. Kwa hiyo bado ibada yao haikubaliki vile mbinguni. Haikubaliki kwa sababu hii injili inayohubiri ndio injili ya kweli. What they need to do, wajifunze injili ya ukweli. Hallelujah. Kwa sababu kweli ndio inampeleka mbinguni, sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni malaika. Ndio maana Petro alipoenda kubisha mlango kwenye kanisa lililokusanyika likiomba, alipofunguliwa na malaika akaenda kubisha mlango, kijakazi Roda akasema, Ni Petro. Wale wakakataa pengine ni malaika wake. Inamaanisha malaika wa Petro huongea kama Petro. Na ndio lugha surprise ilai ni malaika. Malaika sio wewe, atatoka tu siku ya kufa kwako. Lakini kuna kitu kinaitwa kweli. Kweli ni neno. Ndio maana furahia sana ukizidi kupokea chemichemi. Jua nimepokea chemichemi, imebakia lugha. Haleluya. Nimepokea chemichemi, imebakia lugha. Lugha itakuja tu jinsi chemichemi inavyojaa na kuwa na bidii ya kufanya vile Mungu anasema na kuwa vizuri na Mungu wangu, basi itakuja. Haleluya. Hiyo ni malaika tu. Unatenda dhambi pia nao wanajua dhambi saa nyingine zinawanasa nasa, dhambi zinawanasa. Ni kwa sababu gani? Hawana kile kilichotakikana kuwapeleka Sayuni, ambayo ni kweli. Yaani wanabubujika lakini hawana maji ya uzima. Yaani maji yao ni ya kisima cha Yakobo, yanabubujika kisima cha Yakobo, lakini hawana yale yaliyo hai yabubujike uzima wa milele. Kama una uzima wa milele, kumaanisha utaingia katika utakatifu wa milele, utaingia sehemu ya uzima wa milele yakibubujika. Haleluya, haleluya. Alafu anasema yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo. Unaona jinsi walivyosema Bwana, Lord, give me that water. Bwana, unipe maji hayo. Yaani Bwana ni mtu anayekutawala, Kristo. Yaani mwanamke anapata kujua mema, anapata kujua huyu kumbe ni Mungu aliyejificha katika umbile la mwanadamu. Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Nisione kiu, yani nipe maji hayo. Yaani nifundishe neno hilo, nisione kiu inamaanisha nisitende dhambi tena wala nisije kuteka. Yaani kuteka inamaanisha sio kwamba uende kanisani ndio uokoke. Uokovu wa kwenda kanisani ni uokovu mbaya sana. Uokovu mbaya sana. Ni uokovu uliojaa na kiu. Haleluya. Uokovu wa kwenda kanisani ni uokovu mbaya sana. Uokovu mbaya sana. Na ndio uokovu umejaa duniani. Yaani uokovu ambao unahisi nguvu za Roho Mtakatifu ukiwa kanisani. Uokovu wa Mungu anataka uokovu ukiwa peke yako, uwe na nani, uwe na nani, uwe wapi, uwe nchi gani, uko vile vile tu na Mungu. Maana unyakuo sio kwamba utatokea ukiwa kanisani. Hapana, unyakuo siku zote, unyakuo kumbuka, utatoka ukiwa peke yako. Hata ukiwa kanisani utabaki, ndugu zako wataenda. Ndio maana Mungu analenga uokovu, nisione kiu tena. Yaani huyu ni mwanamke ambaye alikuwa he is longing for holiness. He is desiring the Holy Spirit. Yaani anataka sana Roho Mtakatifu, anakimbilia sana utakatifu wake. Ndio maana nisije tena kuteka, yaani nisiingiingie makanisani nikitafuta tena tena kuteka, niwe tu na maji ndani yangu, niwe na Roho Mtakatifu, nisikuwa naendea watu ili kuombewa, nisiende kuombewa baraka, kuombewa, kutamkiwa. Mungu hajawahi tuma mtumishi kutamka neno la upako ndani ya maisha ya watu, huyo ni muongo. Mungu hajawahi tuma mtumishi kutamka baraka, sijui na kutamkia mema na kupandisha cheo na kutamkia neno la upako, sijui neno la kinabii. No, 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 no. Mungu wa kweli anafanya mtu aache dhambi. Hana haja hata na kubarikiwa kwa mtu, kwa sababu Mungu anajua it is automatic. Ni kama wewe umepeleka mtoto shuleni na unajiuliza, yani ni maneno madogo. Ni kama mtoto hana saa ya mkononi, si ndio? Saa ya mkononi unampeleka maybe to join form 1, unampeleka aingie form 1, hana saa ya mkononi ya kuangalia saa. Alafu sasa hana saa na pia hana kitabu cha kuandika. Na wewe mzazi unaenda kununua saa, unaacha kitabu. Si unaona hapo hapo kuna shida? Ndio Mungu alivyo. Mungu anaangalia huna saa. Anasema acha nikununulie kitabu, utatumia saa shuleni nikikutafutia hii. Ndio ilivyo. Ukiokoka ulikuwa unakula, unakunywa, uko vizuri. Sio kwamba ndio ukiokoka ndio sasa inakuwa mtumishi. Oh, hata maisha yenyewe ndio kuokoka. Who told you?
Watu wanadhaniaga sijui Mungu anawaombaomba waokoke. Hapana. Ukikosa kuokoka Mungu yupo vizuri, furaha yake haijatoka. Furaha yake haijatoweka. Haleluya. Yupo vizuri na furaha. Kuna yule ambaye ameokoka. We are very many people on the earth. Tupo wengi, kuna wazungu, kuna Wahindi, kuna nini, kuna nini, kuna Wachina, kuna wengi sana. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo jua nafasi yako vizuri, ukakae ngangari. Mungu atakupenda hata utashangaa. Mungu atakupenda, atakupenda kuliko vyote. Haleluya. Mungu ni nani? Mungu ni roho ya mwana wa Adamu. Haleluya, glory masi. Mungu ni mwana wa Adamu, ndio Mungu. Mwana wa Adamu ni Mungu katika roho. Mungu katika mwili anaitwa mwana wa Mungu. Mungu katika roho anaitwa Mungu, lakini ni mtu mmoja tu. Mungu katika ulimwengu wa roho anaitwa Mungu mkuu, Baba wa milele. Ndio maana Isaya alitabiri akiwa katika roho, ataitwa mfalme wa amani, Bwana wa mabwana, Baba wa milele, Mungu mkuu. Lakini Isaya anasema tumepewa mwana. Huyu mtoto anaitwa Baba wa milele, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu. Yes. Na katika ulimwengu wa mwili anaitwa mwana, yani mwana wa Mungu, lakini katika roho ndio Mungu. Kwa hiyo God is one. When God appears in flesh, lazima atajiita mwana. When he appears in the spirit, ni Baba. Kwa hiyo mwana wa Mungu ndio Mungu. Ndio maana mwana wa Mungu aligeuka mahali akawaambia, kabla Ibrahimu mimi niko ambaye niko. Wakakasirika, wakokota mawe. Kwa hiyo aliwaambia ukweli, mimi bado ndo Mungu wa mbingu na nchi. Haleluya, glory masi. Haleluya. Lakini wanakasirika na wajui God appeared in two state. Ni kama wewe una roho na mwili. Roho, mwili wako hauitwi roho, wala roho yako haitwi mwili. Ni vitu viwili. Ndo Mungu pia. Mungu akikuja kwenye mwili atasema mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni Kristo. Lakini akiingia katika roho atasema mimi ni Mungu mkuu. Na kweli ni Mungu, tenda kazi wake ni hivyo. His spirit is everywhere. Lerai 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 masi. Naendelea na mahubiri yetu. Kwa hiyo nisione kiu. Yeshua akamwambia, nenda kamuite mumeo uje hapa. Mumeo alijua mume wako ni mtu anayekutawala matendo yako. Ndio maana utaona wanawake wengi, oh, najipamba na suka nywele kwa sababu ya mume wangu. Oh, mume wangu alisema nijipambe. You are going to hell. Na huo mume wako mpumbavu huyo. Utakuja unasema my husband, mume wangu aliniambia nisukege nywele. Mume wangu aliniambia nisuke nywele. Unakuja na mapisi na kufukuza, nenda kamuombe mume wako ndio Mungu wako. Ndio hivyo ilivyo. Lakini sasa hapa, je, tutamchukua mume wa duniani? Hapana. Nimechukua tu kama mfano. Mume wa duniani huyo ni mwanadamu. Mwanadamu akutawali, mwanadamu, si unaona mwanadamu akutawali. Mume wako hawezi kukuzuia kutenda dhambi. Ama hawezi kukusaidia kutenda utakatifu. Hapa mme anayezungumzwa ni mme wa rohoni. Mme wa rohoni ni nani? Mme wa rohoni kuna waume wawili. Kuna mme halisi na mme wa uzinzi. Mme wa uzinzi ndo shetani, ndo mme wa uzinzi. Ndo maana matendo ya mwili ni dhahiri, bali wazinzi, waongo, watendao machukizo watatupwa katika lile ziwa la moto na kiberiti. Ina maana gani? Watatupwa aliko mume wao mzinzi shetani. Kuna uzinzi wa kiroho. Uzinzi wa kiroho ni wewe kukosa kutenda matendo matakatifu, unaitwa mzinzi. Kwa sababu una mme tofauti na mme aliyekuumba toka mavumbini, ambaye ni Mungu Bwana harusi ajaye. Haleluya! Glory! Mungu ni mwema kila wakati. Haleluya. Kuna waume wawili. Huyu mwanamke alipoambiwa nenda kamuite hapa mme wako, huyu mwanamke akasema sina mme.
Ina maana sina mme, ndio maana alisema wewe kisima cha Yakobo alichotuambia Wayahudi hatutengama. Yeye alikuwa ni kama anajuajua kaneno ka Mungu kidogo. Kwa hiyo sina mme inamaanisha si moto, si baridi, sio wa shetani, sio wa Mungu. Hapo hapa anatendaga dhambi. Haleluya. Alikuwa mtu ambaye huwa anatenda dhambi, ndio maana akasema sina mme. Kama wewe uko huku uko huku, huna mme, lazima uchague mme, lazima ushiriki. Kama utashiriki kwa ndoa ya mwana kondoo, chagua mwana kondoo awe mme wako, na kama utashiriki kwenye ndoa ya shetani, zidi kutenda dhambi. Maana anasema, maandiko yanasema, tazama naja upesi. Yeye wa kutenda machukizo na azidi kutenda, lakini yeye mtakatifu na azidi kujitakasa. Maana tazama naja upesi kumlipa kila mtu kadiri na matendo yake. Andika, sikiliza kimakini, andika: heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya taabu yao. Kuna jambo ambalo ninataka nisisitize vizuri. Baada ya taabu yao, ina maana baada ya shida za dunia, kujitenga na ulimwengu, kufanya nini? Yaani baada ya kujinyima kila kitu. Utakatifu ni kujinyima. Utakatifu ni kunyima mwili tamaa zake. Maana sikiliza, ikaendelea, maana matendo yao hufatana na wao. Matendo yako yatakufata, sio mhubiri wako. Using'ang'anie injili ambayo umefundishwa na mtu, sio mhubiri wako, sio mme wako, sio watoto wako. Matendo yako yatakufata. Yanakufata kufanya nini? Kutumika katika hukumu ya roho yako. Biblia ni wazi, lakini mnaichukulia kiwepesi. Ndio maana mnaishia sehemu nyepesi ya kuzimu. Sehemu nyepesi sana mwanadamu kuenda ni jehanamu kuliko mbinguni, lakini sehemu pia nyepesi kuenda ni mbinguni. Kitu kinachofanya tu wanadamu kutengana hapa ni utiifu, kutii tu. Kutii tu ndio inafanya mtu anatupa jehanamu, mwingine anapelekwa mbinguni. Aliyetii Yerusalemu, asiyetii kuzimu. Hivyo ndo matendo yatawafuata. Kwa hiyo jiulize, chochote unachokifanya Yeshua anahusika wapi? Andiko lolote unalolijua, Yeshua anahusika wapi? Usiangalie watu, usiangalie mtu. Mtu atanisaidia na nini? Ni kweli nilipookoka ulikuwa hukukuwa. Sasa pia shetani huwa anatumia wenye dhambi kwenye njia fulani hapa. Naomba niwaambieni, huwa anawatumia hivi. Mwenye dhambi anakuambia, lakini mtu mwenye ameokoka si anafanyaga hivi. Mtu mwenye ameokoka anaendanga kuinjilisha door to door, anaendanga kuhubiri mitaani aki. No, don't go to evangelize. You are not yet saved. Hata if you are saved, si kuokoka kuenda kutembea tembea mitaani. Maandiko ni wazi kwamba ajaye kwangu amevutwa na Baba. Usimfosi mtu wokovu. Ni kama kumfosi mtu kupita ndani ya tanuri la moto, atashindwa. Wewe venye umeamua, nenda tu, just go. If there is a place. Kama kuna watu, naona watu wana share mahubiri, thank you very much. Ukishare mahubiri una share, if you can share, mtu yeyote atakayekutana na mahubiri atakayevutiwa ni sawa. Na pia lakini usiwe kwamba you are hitting direct on people, no. Watu watasema, oh, kila mtu maandiko yamesema kila mtu ajitwike msalaba wake na anifate. Haijasema kila mtu atwikwe msalaba wake na anifate. Atwikwe, ajitwike, sio atwikwe. Kwa hiyo kama kuna mahali unaweza mpa msalaba, kama status na post msalaba sawa. Kama sio kupost unaweza kaa ukarelax. Ukarelax ukaendelea tu kusoma mahubiri na ukiwa vizuri. Ukisikia kupost post. Ukisikia kukaa kaa. Yes, hapa tunaburudika. Nimeokolewa na furaha, dhambi zangu zimesamehe, nataka nimtumikie Huyu Mwokozi wangu. Nimeokolewa na furahi, dhambi zangu zimesamehewa, nataka nimtumikie huyu Mwokozi wangu. Nina furaha, nina furaha, tutaiona mioyo ikitakata sana. Mtu asikupe stress. Maandiko nasema msikitupe chakula cha watoto mbele ya mbwa. Mbwa ni nani? Yule mwanamke anasema Bwana. Watu wanasema mimi na injili mbaya. Injili yangu ni sijui inafanyaje. Yaani sihubiri kwamba God is love, Mungu ni upendo, Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwenye rehema. Nasema kama hutaki Mungu acha. Na pia Yesu Kristo mnayesema kwamba ni Yesu huyu, injili yake ilikuwa hivyo. Mwanamke anapaza sauti, Bwana, Bwana, muombe mtoto wangu. Anasema akamwita mbwa, chakula cha watoto wasipewe mbwa. Akasema pia mbwa hula makombo ya mezani pa bwana wake. Na akamwambia imani yako imekuponya. Haleluya. Imani yako imekuponya. Baada ya kusema mbwa hula makombo yatokayo mezani pa bwana wao, aliamini huyu ni Bwana wa majeshi, Mungu wangu. Haleluya, glory masi. Ndio akapona. Akina alimuita mbwa. Ndivyo ilivyo. Mtu asikupe stress ndani ya wokovu. Uko na stress yani umetwikwa msalaba, umejitwika dhambi, ukashukishwa dhambi, ukatwikwa utakatifu. Focus on your holiness. Evangelize, leave it to me. Kama una nafasi, do it. Watu, kuna swali ambalo linasumbua watu sana. Mwanamke anapaswa kuhubiri? Yes. Under conditions. One condition is this. Mwanamke anapaswa kuhubiri online freely despite sijui unahubiri mwanamume. Mwanamke anahubiri online. Hallelujah. Mwanamke anahubiri online. Tena vizuri sana. Lakini sio kwamba sijui hata hubiria hakuna. Online is a platform of evangelism. Hallelujah. Ndio maana kuna na wanawake karibu watatu. Nilitazama mahubiri yao, nilikutana na mmoja sijui anahubiri kwa Kizungu na mwingine Kiswahili. Lakini walikuwa wanahubiri injili ya kweli nzuri inasaidia ndugu zao. Ndio ni ile injili ya superficial, hiyo ya juu juu, lakini inasaidia sana. Ni injili nzuri, niliiona nikafurahia sana. Anafanya kazi kwa uaminifu. Na ni mwanamke, kwani mimi ni mwanamke niliyetazama. Mwanamke anastahili, evangelism inafanyika online. Mwanamke anastahili kuhubiri kanisani kwa watakatifu. Na kwa nini utasikia mwanamke, nilisikia sauti ya Mungu ikiniambia nihubiri kanisani? Kwa sababu hilo kanisa ni wenye dhambi. Kwa hiyo Mungu kuliko kuanza kulichunga, Mungu huwa hachungi wenye dhambi. Kuliko kuanza kulichunga, Mungu anaamua kuanza kuevangelize kanisani. Ndio maana wanawake wanateuliwa. Ndio maana pia Holiness and Repentance Ministry kuna women preacher. Why? Because we have sin there. Usione mtu anajisitiri na kuambia ameokoka. Uokovu ni ishara hizi zitafuatana na wote waaminio. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo namshukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu, ni kama nitabakia hapo. Mwanamke akasema sina mume. Yeshua akamwambia umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siye mwanamume, siye mume wako. Yaani matendo unayetenda sasa sio ya Mungu wako. Hiyo ndio tafsiri ya rohoni. Matendo unayetenda sasa sio ya Mungu wako, na umekuwa na matendo ya dhambi matano. Matano yani ni idadi tu kubwa ya dhambi. Nasema akasema, Bwana, naona kwamba u nabii, baba zetu waliabudu. Kwa hiyo pia ibada hii kitabu nilihubiri ibada katika roho na kweli, si ndio? Kuhusu mwanamke Msamaria. Nilihubiri hapa mahali ibada katika roho na kweli. Ibada katika roho na kweli ndo chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Roho Mtakatifu hakusaidii kutubu tu peke yake. Kutubu ni nini?
Ndio maana kama huna Roho Mtakatifu, hali ya hatari ipo. Hali ya hatari. Ndio maana huwa anakufundisha jinsi ya kuomba tu, akuje. Akuje tu. Kwa sababu maandiko iko wazi, sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Warumi 8:26. Roho hutuombea jinsi ipasavyo kama apendavyo Roho. Maana Roho huichunguza nia ya Roho. Haleluya. Nia ya Roho ni kuingia mbinguni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia huwa anahuisha Biblia. Libre sai kaitai laita hori masia, yani Biblia inakuwa kubwa. Biblia inakuwa ndani yako, unaanza kuona unatenda, matendo inakimbia. Matendo inakimbia. Kuna kijana alikuwa anavuta bangi sana, lakini anasema alikuwa ananunua bangi akiasha na anazima kwa sababu hiyo moshi inachukiza, na alivuta ni kama zaidi ya miaka hata 20 zinafika, hata 10 na zinafika. Yaani nadhani amevuta sana. Nadhani ni miaka 20 na kitu ama 10 na kitu ikielekea 20. Alijaribu kuacha, walihubiri wahubiri na nini na nini, lakini aliacha kwa sababu gani? Hapo ndo neno linakuwa tu, unaanza tu kuwa na neno likikuingia likikuingia, linaanza kuua dhambi. Dhambi inauawa, inafukuzwa. Haifukuzwi kwa maombi, inafukuzwa kwa maandiko. Maombi yanaweka gate. Hiyo dhambi isirudi tena hapa. Hiyo dhambi isikanyage hapa tena. Lakini neno ndo lile ndo limesafisha. Ndio maana katika roho na kweli. Ibada katika roho na kweli. Kweli ni neno la Mungu. Jiulizeni, nani anahubiri mahubiri ambayo mimi nahubiri? Hakuna. Inamaanisha hakuna kweli kanisa zote. Wengine wanaweza kuwa na roho kama Ukweli Ministry, lakini hakuna kweli. Hii kweli ndio itakupeleka mbinguni. Maana anasema huyo roho wa kweli. Roho wa kweli. Wa kweli, sio roho wa maombi. Roho wa kweli. Kweli ni neno. Roho wa kweli ambaye ulimwengu haumjui. Ulimwengu ni wanadamu, hawamjui, hawamuelewi mahubiri haya. Lakini ninyi mnamjua na mmemuona, atakaa pamoja nanyi milele. Haleluya, glory, haleluya, haleluya. Nimefika kikomo. Apewe sifa Yeshua, Bwana Mungu aliye hai, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, Kristo aishie milele. Haleluya, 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 haleluya. Mpate kubarikiwa, amani iwe pamoja nanyi. Usimchukie mwenzako. Aliyekukosea sahau, utamsamehe. Unajua watu wana misamaha ya uongo. Misamaha ya uongo ni kama hii. Mtu amekukosea, nimekusamehe. Ukinyamaza, ukimtoa rohoni, automatically umemsamehe. Haleluya! Lakini nimekusamehe haitoki rohoni. Wasamehe wenzenu, na pia nachoweza kuwaambia, nyenyekea, uwe mpole wa roho. Wache yale matunda ya Galatia 5 yawe kwako, nawe utamuona Mungu, nawe utashuhudia uwezo wa Roho Mtakatifu, na utakuwa na furaha. Furaha ipo, furaha itakaa ndani ya moyo wako. Achana na mateso yanayokutesa, yana mwisho. Kila kitu kina mwisho. Kama hukuwa nayo mateso yakaja, kumaanisha yana mwanzo. Kilicho na mwanzo kina mwisho. Jipe moyo utulie, jipe moyo umwamini Mungu. Katika jina la Yeshua mpate kubarikiwa.